Ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Mudi TZA. Leo tunaripoti kutokea hapa Bonyokwa jijini Dar es Salaam. Kubwa hasa ambalo limetuleta Bonyokwa ni kufuatia tukio ambalo limetokea la watoto kufariki dunia huku wengine wakijeruhiwa baada ya kuangukiwa na ukuta wa darasa wakati wakiwa wanaendelea na masomo yao darasani. Hapa niliposimama niko juu, chini yangu kuna hilo darasa kama unavyoona hapo chini, na ndo kuna ule udongo ambao na baadhi ya matofali ambayo yametoka kwenye ukuta. Chanzo hasa cha ukuta darasa kubomoka ni nyumba hii ambayo iko mbele yangu. Ni nyumba ambayo bado inaendelea kujengwa, na mwanzoni, kwa mujibu wa mmiliki wa shule, anasema wakati ikiendelea kujengwa akamshauri mmiliki wa nyumba kwamba anahisi nyumba inaweza kuja kubomoka kwa sababu ya namna ambavyo imejengwa. Baadaye akaamua kujenga ukuta huyu ambaye anajenga hii nyumba hapa, akiamini labda pengine fence hii itasaidia kutobomoka, na akasema ataiweka kwa imara zaidi, lakini kwa bahati mbaya hata fence ya nyumba hii imebomoka. Kwa hiyo chanzo cha ajali ni kubomoka kwa ukuta wa fence ambayo inaendelea kujengwa, na ukuta uliobomoka, ukuta wa uzio wa nyumba hii ukaangukia ukuta wa darasa, na ukuta darasa ukaangukia wanafunzi na kuwafunika. Walikuwa wanafunzi 19 ndani ya darasa. Kwa bahati nzuri wanafunzi 10 wakafanikiwa kutoka mapema kabisa baada ya kuona tukio. Wengine walikimbia, wengine wakatoka wakiwa hawajadhurika sehemu yote, lakini wanafunzi 9 wakawa wameangukiwa na ukuta. Kati yao 9, wanafunzi watatu wamefariki dunia papo hapo, na imethibitishwa hii na daktari. Wanafunzi 6 wao wanaendelea na matibabu baada ya kupata majeraha ya hapa na pale. Walikimbizwa katika kituo cha afya ambacho kipo karibu na hapa, kisha baadaye wote wamekimbizwa Amana. Miili ya wanafunzi watatu iko Amana mpaka sasa nazungumza na wewe, lakini pia majeruhi 6 wako Amana. 10 wamefanikiwa kutoka salama, walifanikiwa kukimbia mapema kabisa. Nataka kuzungumza na mmiliki wa shule hii atuelezee kinagaubaga kile ambacho kimetokea mpaka tukio hili kutokea, lakini pia nitazungumza na mheshimiwa diwani mteule wa kata ya Bonyokwa. Yeye pia atazungumza kwa sababu mwenyekiti wa mtaa amemkosa, anauguza, lakini amefanikiwa kumpata diwani mteule. Atazungumza kwa upande wake anasemaje kuhusiana hili, lakini pia nitazungumza na shuhuda miongoni mwa wale ambao walishiriki katika zoezi la uokoaji. Kaa na mimi, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Director wangu Mudi TZA. Tunataka sasa nikupeleke tuzungumze na wahusika hao ambao nimekuambia tufahamu kiundani zaidi namna ambavyo tukio zima limetokea.
Asubuhi watoto wakati tumeshamaliza, wameshasoma ile, tumekaa tunawaandikia ili waweze kuandika, ndio tukasikia kishindo kinatoka juu kikapiga ukuta wa darasa. Yaani hiyo fence ya jirani hapo ndio iliyopiga ukuta wa darasa tulipokuwa tunakaa, na hicho ukuta sasa ndio ukafunika watoto tuliokuwa tumekaa.
Na ulikuwa darasani wakati huo?
Wakati huo mimi niko ofisini, mwalimu yuko anafundisha hapo ubaoni. Huyo mwalimu mwingine alikuwa hapo darasani.
Okay, kwa hiyo wewe ni unafundisha pia au ni mmiliki tu?
Na mimi nafundisha.
Mko ngapi walimu?
Tuko wawili.
Kwa hiyo wakati huo ilikuwa ni zamu ya mwalimu mwingine.
Yule mwalimu alikuwa anafundisha, mimi nilikuwa naandaa kazi.
Una wanafunzi wangapi jumla?
Na wanafunzi takribani 29, lakini waliokuja leo ni wanafunzi 19. Kutokana na mvua zimenyesha, kwa hiyo wengine hawajafika leo.
Na ni wanafunzi tu awali peke yake, kuna wanafunzi, kuna masomo mengine hapa labda tuition na masomo mengine yanafanyika?
Ndio pia kuna tuition, ila wa tuition wanafanya mida ya jioni wakitoka shuleni.
Ila kwa wanafunzi hao wanakuja, watoto wanakuja saa ngapi mpaka saa ngapi?
Hao wa chekechea ndio wanakuja asubuhi saa 2, wanatoka saa 10.
Jioni. Kwa hiyo baada ya kusikia kishindo ukiwa ofisini, jambo la kwanza ukafanya nini?
Ndio nikakimbia kwenda kuokoa, kuwatoa, maana kilikuwa kimewafunika watoto. Ndio tukapambana, tukatoa, tukawa tunatoa haya matofali unayoyaona ili kuwafukua watoto ili watoke.
Mwalimu alifanikiwa, alikuwa mbele ya kufunikwa au?
Mwalimu hakufunikwa. Na watoto wengi wengine walikimbia, waliokuwa wamekaa kule pembeni ndio walishindwa kukimbia, ndio hao walioweza kunani.
Kwa hiyo so far mpaka sasa hivi watoto ambao walifanikiwa kukimbia na hawajaumizwa kabisa na wangapi, waliojeruhiwa wangapi, na kuna vifo vingapi?
Watoto ambao walifanikiwa kabisa hawajajeruhiwa kabisa ni watoto 6. Na watoto ambao wamejeruhiwa ni watoto 10. Na watoto ambao wamefariki ni 3. Ndio.
Miili ya watoto ambao wamefariki imesharudishwa. Ni watoto wenyewe huko mtaani pekee au kuna
Mtaani mwingine jirani tu hapa. Ndio.
miili yao iko mtaani?
Imeshapelekwa nani Amana.
Miili ya marehemu iko Amana au imerudi mtaani kwa ajili ya maandalizi ya mazishi?
Hapana, imepelekwa Amana, bado haijarudi.
Mida hii ndio tumetoka hospitali, imepelekwa Amana.
Na watoto ulienda hospitali?
Ndio tuko hapo hospitali hapo zahanati ya Bonyokwa.
Mliwaisha hapa kwanza baadaye
Tuliwaisha hapo kwenye first aid ndio wakakimbizwa Amana.
na watu.
Waliokuwa wamejeruhiwa na waliofariki ndio wakapelekwa na wenyewe.
Na lakini hapa kituo cha afya wamethibitisha kwamba tayari watoto watatu wamefariki.
Yes, ndio waliothibitisha hapa kituo cha afya ya watoto watatu.
Na hawa majeruhi hakuna ambaye amerudia hapa kituo cha afya baada ya kuonekana hali yake iko vizuri.
Hao majeruhi bado hawajarudi waliopelekwa huko.
Hali zao zimekuwa ni mbaya kidogo, wamekimbizwa wote Amana.
Hapana, zilikuwa mbaya, wengine wakawa wameumia, wakasema wakachekiwe vizuri kwa sababu vipimo kule ndio vipo, ili wachekiwe labda ndani kuna kitu yani kuna madhara zaidi, ndio maana wamepelekwa Amana, lakini walikuwa wanajitambua, wanaongea wote.
Wote.
Wote au 10 wote walikuwa wanajitambua.
Poleni sana.
Asante.
Na wamesema kwamba walifariki wakiwa njiani au pale wakati wanapata matibabu au hapa hapa.
Hapa hapa wakati tunawatoa tumepeleka pale, tumeambiwa wameshafariki. Wakati tunawafikisha wanasema wamefariki hao watatu.
Ni ukuta ulivyojaribu kudadisi kwa haraka haraka tu, kwa sababu ukuta ni wa nyumba ya jirani yako. Ni kwa sababu ya hizi mvua ama tu pengine kulikuwa kidogo kuna shida?
Hapana, sana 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 ni hizi mvua na pia na ujengaji wa hiyo, na nililalamika kama mara ngapi hivi, nikawa namlalamikia analeta, na sio mara ya kwanza, ukadondoka kipindi fulani
Uliwahi kudondoka wakati fulani?
kwa hapa haujawahi kudondoka. Alivyojenga hiyo nyumba nikawa nahisi maana maji mvua ikinyesha yanatoka kwa chini.
Unaona hata sasa hivi maji yako chini pale.
Unaona, yanatoka kwa chini. Nikaenda kulalamika kwamba hii nyumba inaweza ikaja kuanguka. Akasema anakuja kutengeneza fence kwa ajili ya kuzuia hiyo nyumba isiweze kuanguka. Baadaye alipokuja kutengeneza hiyo fence, yuko na fundi, ndio namwambia hiyo fence unayotengeneza inasimama hivyo ni rahisi, inaweza kana nani, naweka sasa hivi napadhibiti sana, nimeweka nondo sijui nini. Kwa hiyo hauna hata siku nyingi alivyojenga, baada ya kumlalamikia hiyo nyumba kwamba isije kadondoka, aishushe. Maana mimi nilikuwa naongea na nyumba kwamba aishushe, maana hata ikija kuanguka inaangukia kwenye nyumba yangu. Akasema ngoja nitengeneze fence, ndio hiyo fence ndio iliyofanya hivyo. Ndio.
Mpaka sasa baada ya tukio kutokea umezungumza naye kwamba bwana
Maana hata simu, yani hapo unavyoniona sijafanya chochote, maana tumetoka hospitali kwa ajili ya kusaidia watoto ambao wana majeruhi, wengine kupeleka hospitali, na tulikuwa kwenye shughuli ya kutoa hapa. Kwa hiyo hakuna chochote tulichofanya zaidi ya kujua kwamba huyo ametafutwa sasa, maana tulimpa na maana hata mkuu wa wilaya alikuwepo hapo, amepewa namba ya simu. Sasa sijajua kama walipiga, maana nilikuwa niko hospitali. Ndio.
una muda gani shule yako ina muda gani?
Kama miaka 4 hivi, mitatu.
Na ukiachilia tukio hili, kuna tukio yote la aina hii ambayo linafanana na ile ambayo kutokea?
Hapa haijawahi hata siku moja. Haijawahi. Hii ni mara ya kwanza tu. Natoka nimeanza toka natoa watoto sijawahi kutokewa na hiyo nani.
Poleni sana kusema kweli.
Asante.
Tukio la hakika kila mmoja limemgusa.
Ndio.
Natamani kujua baada ya hapo nini ambacho unadhani kitakuwa inaendelea, unafikiria hatua zikichukuliwa ukuta ule kule ukaondolewa, utaendelea na kazi yako hapa, shughuli yako?
Mimi nachoomba kwamba kwa sababu hii ndio fani yangu na mimi ndio nimesomea hiyo.
Walimu.
Unaona, walimu wa chekechea. Yaani ningeomba hata kama serikali, japo naona mazingira yangu hayafai, ila kwa uwezo wangu ambao napenda niwe wangenisaidia hata nitoke hata mazingira haya nisifundishie hapa kwa ajili ya kuhatarisha. Maana hata ukisema ukae na watoto sitakuwa na amani tena na watoto hapa, na hawataniamini pia. Unaona? Kwa hiyo ningeomba serikali kama ingekuwa na nini, maana mimi mwenyewe ni mwalimu najitegemea na najimudu na ninaandaa watoto na nina uhakika, lakini sasa kutokana na mazingira na hali ngumu nashindwa hata niweze kuweka wapi, ila sitoweza kujaribu tena kuweka watoto wa watu hapa.
Hii nyumba yako mwenyewe.
Hii ni nyumba yangu.
Ukiachilia shughuli hii kuna sehemu nyingine unafundisha ama tu hapo?
Niko tu hapa.
Kwa hiyo unatamani kuendelea lakini unatamani kupata sehemu nyingine.
Nitamani kuendelea lakini sehemu nyingine, maana hata hii hapa sita kuwa na ujasiri tena kuweza kukaa na watoto na hali hii ambayo unaona hatarishi ziko kibao.
Na kwa mwenyewe sasa hivi kwamba unaweza kujimudu kwenda kujenga sehemu nyingine ni ngumu.
Ni ngumu kwa sababu mimi mwenyewe hapa najihangaikia mwenyewe mpaka nimefikia nimejenga hapo kwa misaada hii mwenyewe nahangaika huku na huku, na watoto hao wanaosoma hapa wakilipa viada vyao ndio naboresha kidogo. Lakini mazingira hayo naona
Unaishi na familia pia hapa, mume na watoto. Unaishi na mume na watoto na familia yako hapa.
ninachoomba tu ni Kumuomba huyu jirani yangu anisaidie atoe hiyo nyumba, maana hata iliyobaki ukuta uliotoka hiyo nyumba bado naogopa.
Ukuta umedondoka lakini bado nyumba.
Bado nyumba hiyo ambayo nilikuwa nalalamika siku nyingi ipo hapo, yani ndio hiyo. Naogopa kama ikiwezekana ishushe, hata sio kwamba na ishushe ili watoto waendelee kusoma, ila ishushwe tu ili hata mimi kwa ajili ya hatarishi, maana usalama, hata mvua ikinyesha maji yanatoka chini kabisa hapo.
Na watoto walikuwa wanakaa kwenye viti au walikuwa wako chini?
Kutoka kwenye ukuta. Walikuwa wanakaa kwenye viti, viti ndio hivyo vimevunjwa,
Vile ambavyo vimevunjika pale.
hivyo ni vimeza vyao, ni vibenchi vya kusomea, ndio hiyo ulipoangukia ndio vimevunjika hivyo.
Ukiachilia mbali watoto, kuna hasara wote umeona kwa haraka haraka ukiachilia viti.
Hasara vyote viti hivyo vimevunjika. Yaani ninacholia ni hao watoto tu ambao wamefariki, ndio maana huwezi kurudisha roho zao.
Poleni sana.
Kitu ninachoomba kingine ni kwamba tu naomba tu hata uongozi, mradi diwani yuko hapa, anisaidie hata kumwambia jirani yangu arekebishe, maana nishalalamika kuhusu hiyo nyumba, ndio akawa amekuja kujenga huo ukuta ili aweze kukinga hiyo nyumba yake sio nani, lakini solution ni hiyo nyumba kushusha, maana iko karibu na iko juu juu sana.
Naitwa Mahmud Mohamed, ni mkazi wa eneo hili lililotokea maafa haya. Nilikuwa niko maeneo ya dukani hapa chini karibia hapa, kasikia kuna watu wapiga kelele, jamani, nenda mkasaidie watoto, nenda mkasaidie watoto. Tulivyotoka pale tukakimbilia sehemu ya tukio, kwa tukakuta watoto ndio bado wako chini, tukaanza kutoa tofali, tukaanza kutoa mmoja baada ya mwingine. Kuna mmoja kwa kabana mguu cha kiume, bahati nzuri alikuwa ametoa, yuko vizuri salama, alikuwa hajafa, lakini hao watatu wote walikufa pale pale.
Kwa hiyo ulikuwepo wakati wa shughuli ya kusaidia kuokoa.
Tulitoa sisi marehemu tumewatoa sisi pale ndani.
Yeah. Kwa watatu pale pale walikuwa wamefariki tayari.
Wamefariki pale pale.
Ilikuwa kama dakika ngapi, ilichukua dakika ngapi kufanikiwa kutoa au kifusi?
Ile ilikwenda karibia hata nusu saa. Na tulikuwa tuko wengi, tulikuwa tunatoa matofali kama unavyoona yalivyorundikana range yote tumeyatoa ndani pale. Ilikuwa imeangukia watoto. Ila watoto watatu wote wamekufa pale pale haja.
Na baada hapo utaratibu wa kuwatoa hapa, kuna gari mlipata mlikuwa mnabeba mgongoni
Utaratibu hapo kwa tunatoa kwa mikono na hapa nje, tunamuingiza kwenye chumba chao kile cha mwalimu.
kuwatoa sasa kuwapeleka zahanati? Maana hapa naona
Watu wa zahanati kuna miguu tu hapa karibu na hapa zahanati, sio mbali sana.
sio mbali sana. Ni tukio kama hili la udongo labda au kifusi kuangukia nyumba na vitu kama hivyo wakati wa saa mvua kama hivi limesha kutokea mara kadhaa kwa mtaani kwenu? Maana naona kama mko kuna mlimani kidogo, wengine wako chini, au ni mara ya kwanza?
Hii ni mara yetu ya kwanza kwa eneo hili, mara yetu ya kwanza. Haijawahi kutokea kama hivi.
Kati ya watoto kuna mtoto ndugu yako?
Jirani yetu, rafiki yetu, ni hapa hapa karibu ya shuleni kwa chini hapa, ndio aliofariki wa kike.
Ayo TV na millardayo.com, bado tupo Bonyokwa na hapa nataka tuzungumze na diwani wa kata ya Bonyokwa kuhusiana na tukio ambalo limetokea hapa.
Naitwa Tumike Malilo, ni diwani mteule wa kata hii ya Bonyokwa. Baada ya kupata taarifa, nilichukua hatua za haraka kupiga simu, nilimpigia mkuu wa wilaya, nikampigia dasi, nikampigia mwenyekiti wa mtaa. Bahati mbaya yeye hayupo, anauguliwa na babake. Kwa hiyo ikabidi nimpigie mwenyekiti wa mtaa jirani, mtaa wa Bonyokwa. Yeye ndo akafika kwa haraka na kusaidia kuwapokea watu wa zimamoto na kuwapokea watu wengine tofauti tofauti. Taarifa nilizopata, majeruhi wako 6, kati yao 6 wawili ndo wameumia, mmoja amevunjika paja, mwingine ameumia kichwani. Wanne wameumia lakini sio kama wawili, na 9 ndo wamepona na watatu ndo wamekufa. Lakini kubwa, mkuu wa wilaya alivyokuja akaomba na ametoa agizo kabisa huyu mmiliki wa hiyo nyumba avunje huo ukuta, sababu utakuja kuleta maafa zaidi. Nyinyi wenyewe mmeona jinsi ulivyo huko, eneo hatarishi kabisa. Ina maana mvua ikinyesha tena ule ukuta ndo ulikuwa unazuia nafikiri siku zote. Kwa sasa ukuta hakuna unaozuia, kwa ule mmomonyoko utasababisha ile ilete maafa zaidi, sio kwake huku na kwa majirani wengine. Kwa hiyo tutaifanyia hatua ya haraka sana.
Ila bado unamfahamu yule hapa mwenye ile nyumba?
Kwa kweli simfahamu kwa sababu mwenyewe anajenga, hakai hapa.
Ni nyumba ya jamii bado?
Hajamia, bado yuko kwenye ujenzi. Niseme tu kwamba niwaombe watu wa TARURA pia, kwa sababu wakati majeruhi na hao miili inatolewa kupelekwa zahanati, kutoka zahanati mpaka kwenda kwenye gari ambapo ilifikia ambulance ni mbali, kuna mita kama 800. Njia ni mbovu sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii niwaombe watu wa TARURA Waichukulie hiyo njia kwa haraka zaidi, sababu sio maafa tu haya, lakini kuna kipindi ambapo watu wajawazito wanajifungulia njiani na watu pia wakiumwa sana, mgonjwa ambaye hajiwezi, ina maana mpaka abebwe kwenye godoro ndo aletwe hapo zahanati. Hata kama mtu amezidiwa kwenye zahanati, kumtoa kumpeleka kwenye ambulance hivyo hivyo abebwe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba yani hatua za haraka
Barabara.
ifanye barabara ya kutoka zahanati kwenda Kinyerezi.
Kwa ukiapishwa, nadhani miongoni mwa mambo utayashughulikia pamoja na barabara za mitaani huko.
Yani barabara haswa hii ya zahanati, kwa sababu ni barabara muhimu sana kwa maisha ya wananchi.
Sawa, nashukuru sana. Na so far bado mili iko hospitali au imeshafika mtaani?
Asante. Miili iko hospitali na majeruhi bado wako hospitali.